Kitabu cha Yohana sura ya 2, neno la Mungu linasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni, mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake. Wakakaa huko siku si nyingi. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 2, tunaenda kufanya maombi ya kujilinda na watu. Ni muhimu kuwa na watu kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anaweza kuwatumia kukubariki na kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia kama kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako, atatumia mtu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anatumia watu kufanya mapenzi yake hapa duniani, lakini pia shetani naye anatumia watu kufanya mipango yake. Na ndio maana unaona kuna wajumbe wa shetani wanajitokeza kwenye maisha ya mtu, na baada ya muda unaona maisha ya yule mtu yameharibika. Kuna wajumbe wa shetani wanajitokeza kwenye familia, na baada ya muda unaona ile familia inaharibika. Kimsingi, mtu mwema anatumika kusababisha mambo mema yatokee kwenye maisha yako, na mtu mbaya anasababisha mambo mabaya yatokee kwenye maisha yako. Kwa bahati mbaya, Huwezi kumtambua mtu mbaya kwa kuangalia sura yake. Huwezi kutambua mtu mwenye nia mbaya na maisha yako kwa kutazama muonekano wake wa nje. Na ndio maana watu wengi sana wanaumizwa na watu waliowapokea. Watu wengi wanaumizwa na watu waliowaamini na kuwapa nafasi kwenye maisha yao, wakiamini kwamba kwa sababu wanaonekana vizuri kwa nje, basi ndani yao wana nia nzuri pia. Lakini uhalisia wa maisha haupo hivyo. Uzuri wa mtu sio sura yake. Uzuri wa mtu ni moyo wake. Uzuri wa mtu sio muonekano wa nje. Uzuri wa mtu ni moyo wake. Sasa kwa sababu sio rahisi kutambua yupi ni mtu mzuri kwako, unahitaji Mungu akulinde na kukuepusha na watu wabaya, kwa sababu wapo na shetani anawatumia. Lakini Mungu anaweza kukuepusha na hayo, na hata kama atakuruhusu ukutane na mtu mbaya, basi uwe na uhakika ya kwamba atakupa nguvu ya kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo maombi tunayoenda kuyafanya siku ya leo. Sasa ukisoma ule mstari wa 23 na 24 wa kitabu cha Yohana sura ya pili, maandiko yanasema hivi: hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wakimuona Yesu akifanya ishara na miujiza, na kwa jinsi ya nje walionekana kumwamini kwa sababu ya miujiza walioishuhudia kwa macho yao. Na kilichotokea ni kwamba wakaanza kumfuata Yesu kwa sababu ya hilo. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba Yesu hakujiaminisha kwao. Walionyesha kumwamini, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Walionyesha kumpenda, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Walionyesha kumfuata, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Kwa nini? Kwa sababu alijua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Na hapa Yesu anatupa fundisho la maisha kwamba usiwe mwepesi kuamini watu, hata kama wanaonyesha kukufuata, wewe usijiaminishe kwao. Badala yake jipe muda wa kuwafahamu na jipe muda wa kujua ndani ya mioyo yao kuna malengo gani. Muda ni kipimo kinachoweza kukusaidia kujua makusudi ya moyo wa mtu. Wengine mkitambulishwa na mtu siku ya kwanza, tayari unampeleka mpaka nyumbani, unampeleka mpaka chumbani. Hujajipa hata muda wa kuomba, hujapata hata muda wa kumfahamu vizuri. Wengine mkikutana na mtu mara ya kwanza, kwa sababu tu umeambiwa ameokoka, basi unajieleza kila kitu kuhusu maisha yako na mipango yako. Alafu unashangaa kwa nini usogei, unashangaa kwa nini upigi hatua. Biblia inasema Yesu hakujiaminisha kwa watu kwa sababu alijua mioyo yao. Sasa swali, unafahamu moyo wa huyo mtu? Unafahamu nia yake ni nini? Unisikilize, itakusaidia. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi hapa duniani, usiwe mwepesi kuamini kila mtu. Usiwe mwepesi kupeleka kila mtu nyumbani kwako. Chukua tahadhari. Jipe muda wa kumfahamu mtu kabla hujamkabidhi moyo na taarifa za maisha yako. Ukishapata uhakika, ndipo umpe nafasi ndani ya moyo wako na kwenye maisha yako. Nasema hivi kwa sababu watu wanabadilika. Kuna watu wameumizwa kwa sababu ya kuamini watu haraka. Kama wewe ni mtu wa imani, usiwe na haraka na watu, wape muda. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 28 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Hebu sema, yeye aaminiye hatafanya haraka. Sema tena, yeye aaminiye hatafanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na haraka na watu. Jipe muda wa kujiridhisha kabla hujafungua moyo wako kwa watu usiowajua, kabla hujafungua moyo wako kwa watu unaokutana nao mara ya kwanza. Jipe muda wa kujiridhisha. Ninaamini umenielewa.
Sasa kama umenielewa, nataka tuingie kwenye maombi. Na tunaenda kufanya maombi ya kujilinda na watu. Inawezekana wakati huu unaponisikiliza kuna watu wamekuumiza. Inawezekana kuna watu wamekuibia. Inawezekana kuna watu wamekuharibia mahusiano yako. Inawezekana kuna watu wamekuharibia familia yako. Au inawezekana kuna watu wamekuharibia kazi yako. Na inawezekana kuna watu wamekuvunja moyo wako. Na hawa ni watu uliowaamini na ni watu ambao uliwapa nafasi kwenye maisha yako. Au inawezekana bado hujakutana na watu wabaya kwenye maisha yako. Lakini fanya maombi haya ili yakupe ulinzi, kwa sababu maadam bado upo hai, utaendelea kukutana na watu kwenye maisha yako. Sasa nataka tuombe ili Mungu akulinde. Nataka tuombe ili Mungu akuepushe na watu wabaya. Na kama Mungu ataruhusu ukutane na watu wabaya, basi yakupe nguvu ya kuwashinda ili uweze kufika kwenye hatima yako. Na inawezekana wewe unayenisikiliza muda huu unao udhaifu wa kuamini watu haraka haraka, hata wale usiowajua. Basi Mungu akusaidie siku ya leo. Mungu akuondolee huo udhaifu ili uwe na tahadhari kabla ya kufungua moyo wako. Wengine mmejaza namba za watumishi kwenye simu na kila mtumishi anayejua maisha yako yote. Ni sawa unatafuta msaada, ni sawa unatafuta uponyaji, lakini swali langu la ufahamu kwako ni hili: unazifahamu vizuri madhabahu unazojiunganisha nazo? Jifunze kuwa na kiasi. Taarifa za maisha yako zikitua kwenye madhabahu ya giza inakuwa ni hatari sana kwako. Hebu iga mfano wa Yesu. Hakujiaminisha kwao kwa sababu aliijua mioyo yao. Sasa usinielewe vibaya, sisemi hairuhusiwi kujieleza ili upate msaada. Mimi nakufundisha kuwa makini, kwa sababu si kila mtu ni mzuri kwako. Jipe nafasi ya kujiridhisha kwanza. Ni hilo tu, ni hilo tu. Kwa hiyo nitakuongoza kwenye maombi hapa, na Mungu ni mwaminifu, ataenda kufanya kitu kwa ajili yako. Na kama kuna mahali taarifa zako zinatumika vibaya, haya maombi ya leo yanaenda kushughulika na hilo pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Hebu sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako jinsi nilivyo. Ninaomba unisamee makosa yangu. Ninaomba unisamee dhambi zangu. Ninaomba unisamee kwa maovu niliyotenda kwa maneno. Ninaomba unisamee kwa mabaya niliyofanya kwa mawazo. Ninaomba unisamee kwa kuvunja amri zako kwenye maisha yangu. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamee. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unifutie hatia zote. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unisafishe kwa damu yako. Ninaomba unioshe na kuniondolea uchafu wote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Inawezekana unalo jambo lako binafsi ambalo unasikia kulitubia mbele za Bwana. Chukua nafasi hii kufanya hivyo. Kumbuka, maombi ya toba ni maombi yako binafsi na Mungu. Mwambie Mungu lile jambo ambalo unajua huwezi kulisema popote. Mwambie Mungu maana anakusikia. Inawezekana ni dhambi ya siri inakutesa na hakuna mtu anajua. Mwambie Mungu maana anakusikia. Inawezekana una jambo binafsi ambalo huwezi kumwambia mtu. Sema na Mungu maana muda huu anakusikiliza wewe. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu na kukuondolea uharibifu wote. Na kama kuna mtu umembeba moyoni kwa sababu alikukosea, tumia muda huu kumsamehe na kumwachilia. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kuomba, endelea kutubu. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea.
Wa rehema, tunasogea kwenye kiti chako cha rehema jinsi tulivyo. Tunatubu kwa makosa na dhambi za siri tulizofanya kwenye maisha yetu. Tusamehe kwa kufungua malango ya uharibifu kupitia tamaa za miili yetu wenyewe. Tusamehe kwa kumhuzunisha Roho wako Mtakatifu kwa matendo machafu tuliyofanya mbele zako. Tusamehe kwa kuwaza vibaya juu ya watu wengine. Tusamehe kwa kunena mabaya juu ya watu waliotukosea na kutukasirisha. Yamkini hatukuwatamkia mabaya kwa midomo yetu Bwana, lakini ndani ya mioyo yetu tuliwatukana. Yamkini hatukuwatamkia mabaya kwa vinywa vyetu Bwana, lakini ndani ya mioyo yetu tuliwalaani. Na wewe ni Mungu unayechunguza mioyo na kujua nia zetu za ndani zilivyo. Yamkini tulidhani tumejificha katika mabaya yetu, lakini wewe unatujua vema Bwana. Tunaomba rehema zako utusamehe. Tunaomba toba kwako utuhurumie. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Tunaomba usitupige kwa makosa tuliyofanya kwa siri. Tunaomba utusamehe na kutuondolea hukumu ya adhabu. Tunaomba usituache kwa sababu ya maovu tuliyofanya mbele zako. Tunaomba utupe nafasi nyingine, kwa sababu sisi bado tu watu wako. Bado sisi tu watu wako na hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe peke yako. Tusamehe pale ambapo tumeichezea neema yako kwa kutenda dhambi kwa kurudia rudia. Tunaomba usituondolee neema ya kusamehewa. Tunaomba utupe nafasi nyingine ya kutembea na wewe na kusaidiwa na wewe. Mioyo yetu inajutia mara zote tunapoanguka dhambini na kurudi nyuma. Nafsi zetu zinajutia mara zote tunapokutenda dhambi na kuvunja sheria zako. Dhamiri zetu zinatuhukumu kwa wingi wa dhambi na makosa tunayoyafanya sirini. Lakini wewe Bwana ni mwingi wa rehema. Wewe Bwana ni mwingi wa upendo na umejaa fadhili. Tunaomba usituache kwa sababu ya wingi wa makosa yetu. Maana siku ya leo tunatubu kwa kumaanisha kuacha mabaya. Siku ya leo tunatubu kwa kumaanisha kujitenga na uovu. Tunatubu kwa kumaanisha kugeuka na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Baba, tunaomba utukubali tena. Baba, tunaomba utupokee na utupe nafasi nyingine. Yesu, tunaomba utupokee. Yesu, tunaomba utukaribishe tena katika uwepo wako. Tunaomba damu yako inene rehema kwa ajili ya nafsi zetu na maisha yetu. Tunaomba damu yako itusafishe na kutuondolea uchafu na uharibifu wote. Tusamehe Bwana, maana tunakuhitaji. Tusamehe Bwana, maana hatuwezi bila wewe. Tusamehe Bwana, maana tunakutegemea wewe peke yako. Tunaomba usituondolee Roho wako Mtakatifu. Tunaomba utukubali tena na kutuweka panapo nafasi katika uwepo wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba unifungue macho ya rohoni ili niweze kujitenga na watu wabaya waliotumwa kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kumwambia Mungu akufungue macho yako ya rohoni ili ujitenge na watu wabaya waliotumwa kwenye maisha yako. Na unapoomba, ombea maeneo yote ambayo umekuwa ukipatwa na mashambulizi. Kwa mfano, kama huwa unakutana na watu wabaya kwenye mahusiano, mwambie Mungu akufungue macho yako ya rohoni ili ujitenge na watu wabaya wanaotaka kuwa na mahusiano na wewe. Kama unakutana na watu wabaya kwenye biashara, mwambie Mungu akufungue macho ya rohoni ili ujitenge na watu wabaya wanaokuja kwenye biashara. Kama unakutana na watu wabaya kwenye kazi, mwambie Mungu akufungue macho ya rohoni ili ujitenge na watu wabaya wanaokuja kwenye kazi yako. Kama ni ndoa, omba namna hiyo kama nilivyokueleza, na maeneo yote muhimu yanayogusa maisha yako. Omba ukimsihi Mungu akufungue macho yako ili uweze kujitenga na watu wabaya waliotumwa kukuharibia maisha. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu ayafungue macho yako sasa. Maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo msihi Mungu afungue macho yako. Omba macho yako yatiwe nuru ili uweze kujitenga na watu wabaya waliotumwa kwenye maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu afungue macho yako. Mwambie Mungu afungue macho yako uwe na ufahamu. Mwambie Mungu afungue macho yako uweze kupambanua. Mwambie Mungu afungue macho yako ili usiingie kwenye mitego ya watu wabaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Usikae kimya, usikae kimya. Mwambie Mungu akufungulie macho yako. Kama ndiria shata rabakori mandira. Mwambie Mungu uliye hai, ninaomba unifungulie macho yangu ya rohoni. Ninaomba unipe kutambua na kujitenga na watu wabaya waliotumwa kuharibu maisha yangu. Ninaomba macho yangu yatiwe nuru ya rohoni ili niweze kupambanua na kujitenga na ubaya. Ninafuta giza la kiroho linalofunika macho yangu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Natoa magamba ya kiroho yanayofunika macho yangu kunizuia nisiweze kupambanua na kujitenga na watu wabaya waliotumwa kunidhuru. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru magamba ya kiroho yatoke na kuachia macho yangu. Ninaamuru utando wa giza utoke na kuachia macho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sema na Mungu, sema na Mungu. Mwambie Bwana, ninaomba ufungue macho yangu ya rohoni. Ninaomba unipe uwezo wa kujua watu wabaya waliotumwa kunitoa kwenye nafasi yangu kazini. Yesu, ninaomba ufungue macho yangu ya rohoni. Ninaomba unipe uwezo wa kutambua watu wabaya waliotumwa kuleta uharibifu kwenye ndoa yangu. Nipe nguvu ya kuweza kuwashinda na kujitenga nao. Ninaomba nuru yako Bwana Yesu iangazie macho yangu ya rohoni ili niweze kutambua watu wabaya waliotumwa kuharibu maisha yangu. Bwana, fungua macho yangu na unipe uwezo wa kuona. Bwana, fungua macho yangu na unipe uwezo wa kuona ili niweze kuwashinda na kujitenga nao, ili niweze kuwashinda na kujitenga na mabaya yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mjumbe wa siri aliyetumwa kwenye maisha yangu, Bwana nifungue macho yangu niweze kumfahamu. Bwana nifungue macho yangu ya rohoni niweze kumjua. Bwana nitie nguvu ya kumshinda. Nakataa kuharibiwa maisha na watu wabaya. Nakataa kuharibiwa ndoa na wajumbe wa shetani. Nakataa kuharibiwa kazi na watu wabaya. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa kuniangusha chini. Hawatafanikiwa kunirudisha nyuma. Maana maisha yangu yamefichwa ndani ya Yesu. Uzima wangu umefichwa ndani ya Yesu. Macho yangu yatiwe nuru kwa damu ya Yesu. Macho yangu yatiwe nuru kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Unasikia kuvuka. Anza kufuta taarifa zote ulizotoa kwa watu wabaya bila wewe kujua. Inawezekana kuna watu uliwapa taarifa zako muhimu kwa sababu uliwaamini, lakini wakazitumia hizo taarifa kukuumiza na kukufunga kiroho. Tumia damu ya Yesu kuzifuta hizo taarifa. Tumia damu ya Yesu kuzifuta hizo taarifa. Mwambie Mungu, nafuta taarifa zote za maisha yangu zinazotumiwa na watu wabaya kunishambulia. Nafuta taarifa zote za maisha yangu zinazotumiwa na watu wabaya kuyafunga maisha yangu. Nafuta taarifa zote za maisha yangu zilizopelekwa kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Taarifa za ndoa yangu zilizopelekwa kwenye madhabahu za miungu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Taarifa za malengo yangu ya kimaisha zilizopelekwa kwa wachawi, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Taarifa za watoto wangu zilizopelekwa kwenye mibuyu ya kichawi, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Futa taarifa zako zinazotumiwa vibaya na watu wabaya. Futa taarifa zako zinazotumiwa na madhabahu za kishirikina. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Futa hizo taarifa, futa mahali popote zilipopelekwa, futa kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Wengine mlitoa taarifa za picha kwa wajumbe wa shetani na wakaanza kuzitumia vibaya kwa kuwafunga kiroho. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu mahali popote picha yangu inapotumika vibaya. Napeleka damu ya Yesu mahali popote picha za watoto wangu zinapotumika vibaya. Navunja huo uchawi unaofanyika kwenye picha zangu. Navunja huo uchawi unaofanyika kwenye picha za watoto wangu. Navunja huo uchawi unaofanyika kwenye picha za ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Futa hizo taarifa zinazotumika vibaya. Futa hizo taarifa zinazotumika kukufunga. Unapoendelea kuomba, usiache kupeleka damu ya Yesu. Usiache kupeleka damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Ongeza nguvu kwenye maombi, ongeza nguvu kwenye maombi, ongeza, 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 ongeza. Endelea, endelea, endelea. Usiombe kwa ulegevu, usiombe kwa ulegevu. Mambo ya kiroho hayataki uombe kwa ulegevu. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Pray like you mean it, pray like you mean it. Endelea, endelea, endelea. Hizo taarifa za maisha yako zilizokabidhiwa kwa miungu zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike, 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 zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayokula taarifa za maisha yako na itapisha ikuachie, na itapisha ikuachie, na itapisha ikuachie. Mapepo na majini bahari yanayoishi kwa kula taarifa za maisha yako, na yatapisha ya kuachie, na yatapisha ya kuachie, ya kuachie haraka, ya kuachie haraka, ya kuachie kwa damu ya Yesu, ya kuachie kwa damu ya Yesu, ya kuachie kwa damu ya Yesu. Hizo Taarifa za picha za utotoni zilizofungiwa kwenye kibuyu cha kichawi zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu. Nafuta matamko ya kichawi, nafuta matamko ya kunong'oneza yaliyotamkwa juu ya picha yako ya utotoni. Ninayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika, ninayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu. Hizo maabara za kichawi zinazotumia taarifa za maisha yako kukufunga zilipuke na kuteketea kwa moto wa Mungu lao, zilipuke na kuteketea kwa moto wa Mungu lao, zilipuke na kuteketea kwa moto wa Mungu lao. Kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya kuzimu inayotumia taarifa za maisha yako kukufunga ipasuke na kuteketea kwa jina la Yesu, ipasuke na kuteketea kwa jina la Yesu, ipasuke na kuteketea kwa jina la Yesu. Madhabahu za kichawi na wapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Madhabahu za miungu na wapasua na kuwateketeza kwa moto wa Mungu lao. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu lao, teketea kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Mikono ya kichawi inayofanyia kazi taarifa za maisha yako ikamate moto na kuteketea, ikamate moto na kuteketea mahali popote pale ilipo, iwe kwenye mapango, iwe chini ya bahari, iwe kwenye misitu, kila mahali ikamate moto na kuteketea, ikamate moto na kuteketea, ikamate moto na kuteketea, iteketee, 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 iteketee kwa moto wa Mungu lao, iteketee kwa moto wa Mungu lao, iteketee kwa moto wa Mungu lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye makaburi ya kichawi yaliyotumika kuzika taarifa za maisha yako. Napeleka damu ya Yesu kwenye makaburi ya kichawi yaliyotumika kuzika taarifa za ndoa yako. Napeleka damu ya Yesu kwenye mashimo ya kichawi yaliyotumika kuzika taarifa za picha na nguo zako. Nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa hizo taarifa, nakomboa hizo taarifa, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Nazitoa kwenye umiliki wa adui, nazitoa kwenye umiliki wa wachawi, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nabatilisha mauti iliyotamkwa juu yako, nabatilisha sasa kwa damu ya Yesu, naibatilisha sasa kwa damu ya Yesu. Hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi, maana neno la Mungu linasema yeye achimbaye shimo atatumbukia ndani yake. Katika jina la Yesu, waliokuchimbia mashimo watumbukie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waliokuchimbia makaburi wajizike wao wenyewe kwa jina la Yesu. Navunja agano la mauti linalokufuatilia, navunja agano la mauti linalowinda nafsi yako. Nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu. Na wadhoofisha waliokusanya taarifa za maisha yako kukufunga, na wadhoofisha waliokusanya taarifa za maisha yako kukuangamiza, na wadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika, na wadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika, na kutoa kwenye mikono yao kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye magereza yao kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye vifungo vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote waliokusanya taarifa za maisha yako kukufunga na kukuangamiza, na wapiga na kuwatawanya kwa njia saba, na wapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Watoke na kuachia maisha yako, watoke na kuachia afya yako, watoke na kuachia ndoa yako, watoke na kuachia kazi yako, wakuachie, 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 wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoke na kuachia nafsi yako, watoke na kuachia nafsi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa taarifa za majina yako kwa damu ya Yesu. Ninaamuru jina lako likatae kutumiwa na wachawi. Ninaamuru jina lako likatae kutumika kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sema, Mungu uliye hai, ninaomba unilinde na watu wabaya. Ninaomba uniondolee udhaifu wa kuamini watu kwa haraka. Ninaomba unipe uwezo wa kupambanua roho. Ninaomba unipe subira ya kupima watu ninaokutana nao kwenye maisha. Ee Bwana Yesu, nifungue macho yangu ya rohoni ili niweze kuyatambua mapenzi yako. Nifungue macho yangu ya rohoni ili niweze kujitenga na ubaya. Ninaomba unikutanishe na watu sahihi waliobeba kusudi lako kwenye maisha yangu. Ninaomba unipe mwongozo kupitia neno lako katika moyo wangu. Ninaomba unilinde na mabaya. Ninaomba uniepushe na hila. Na yakabidhi maisha yangu kwako Bwana Yesu. Ninaomba unifunike kwa nguvu na uweza wako siku zote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 2 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijakuacha na kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu, fuatisha maombi haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.